Karibu Maendeleo, kipindi chenu maalumu ambao mnakuwa mkifuata mipango mbalimbali na hali ya kisiasa hata maendeleo hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumempokea kama kawaida kila mara mbunge Olive Mudekereza ambao atatutolea taarifa mbalimbali. Tunamkaribisha. Jambo mzee, karibu tena kwa kipindi hiki.
Jambo ndogo mpasha habari.
Asante sana. Na bila kugawa, kwa sababu tunazungumzia leo mipango kubwa ya mabadiliko hapa nchini, na kila mara tunakuwa tukiona nia ya viongozi kusimama na kutokuendelea mbele, lakini yeye mwanabunge Olive Mudekereza, utuambie kwanza, ulifanya safari huko Tanzania, ulienda sawa vile mwananchi gani na nini ulienda kufanya zaidi huko upande wa Tanzania?
Okay, tulikuwa hapo Tanzania, Dar es Salaam kwa ajili ya maendeleo pia, sababu unajua mimi ni mwanabunge tena mimi ni mfanyabiashara kama vile wanasemaka secteur privé.
Ndio.
Membre wa FEC na nilikuwa kiongozi wa FEC karibu miaka 10 huko kwa Sud Kivu. Ninakuwa membre kwa hiyo wanasema corridor central. Maana yake ni watu nchi tano ambao wanatumia port ile port ya Dar es Salaam. Kuna kuwa Congo Est, ndio kusema watu ya Katanga, watu ya Nord Kivu, watu ya Sud Kivu. Kuna kuwa nchi sawa vile Rwanda, nchi sawa vile Burundi, nchi sawa Uganda. Ndio wanatumia ile port ya Dar es Salaam juu ya mizigo yote, na inakuwa na ile mkutano mara moja kwa mwaka kuzungumza juu ya hiyo. Na nilienda huko karibu siku 3 nilifanya hapo. Maendeleo iko mingi, na tunahitaji pia Kongo ipate kufanya sawa vile Tanzania anafanya.
Asante sana. Sasa na njoo kwanza kisa ambayo tunazungumzia leo, nini uliona ya muhimu kufatana na mkutano huo na kitu gani inaweza kufaidia zaidi nchi letu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufatana na mipango hiyo ya maendeleo?
Kwanza, kufuatana na mipango ya maendeleo ni kusema nchi ya Kongo ndio iko nchi ya pili kwa hiyo port ya Dar es Salaam kuleta mizigo mingi.
Kwa ukubwa
Port ya Dar es Salaam leo inapokea karibu toni milioni 17 na wanafikiri kwa 2022 itapokea karibu milioni 20. Na katika hiyo milioni 15 karibu 20, Kongo iko karibu na milioni 5 na Tanzania karibu milioni labda 8 ya mizigo nchi letu.
ya mizigo ambayo inaingia nchi letu. Ndio.
Na kwa hiyo nchi ya Tanzania inaona kama kuko faida mkubwa nchi ya Kongo kuendelea kwa pamoja. Na sasa wanafanya leo, watajenga njia mabarabara kutoka Dar es Salaam kupoti mpaka Rwanda, pafike hata Bukavu, Goma.
Ndio.
Na wanataka kufanya njia ile wanasemaga chemin de fer train itoke kupora ya Dar es Salaam inaendelea, inapita Isaka, inapita Rwanda, Rwanda inaendelea mpaka Gisenyi, Gisenyi Goma.
Ndio.
Iendelee. Na ingine wanataka kusema itoke kule Dar es Salaam ifike Burundi, Msongati, Msongati, Burundi, Burundi, Kalundu, Kalundu, baone namna gani inaweza kuendelea mpaka Kindu.
Ndio.
Hii yote wanafanya mabarabara, waone barabara kutoka kuporo ya Kalundu ifike Bukavu, washa kufanya maitidi na wanalipa, yote inaandikwa hapa.
Ndio.
Na inafaa ili kuwe sababu Kongo ndiyo iko nchi ya muhimu kuleta maendeleo. Na ninasema kwa nchi yetu hivi, wakubwa wa viongozi wasikie, hata nchi wa rais, mkubwa wa rais wa nchi asikie, bafanye nguvu yote na sisi tujenge ile poro yetu ya banana ile wanasemaga no profonde, sababu poro ni utajiri mkubwa.
Ndio.
Leo Tanzania inajengwa juu ya vitu vitatu: poro yake inaingiza faranga mingi, mine yake inaingiza faranga mingi, tourism inaingiza faranga mingi. Kule Tanzania wa karibu na masosiete 4-5 tu ya mining kabambi, lakini Kongo tuko karibu na ba mining karibu 100 bagasese mining hailete matunda.
Na haifaidie kitu.
Leo poro yabo inaingiza kwanza, wanasema hapa kwa hii mwezi wa 8 iliyopita waliingiza mashua moja ya kabambi ambayo inaleta karibu toni magari 4,000 za gari zilikuwa ndani,
Ndio. Ndani ya hiyo ya ile lori kubwa.
lori kubwa. Wanasema ndio mara ya kwanza, wanasema hapa ilikuwa mwistware yabo walipata ku tarehe 10 mwezi wa 8 aminui, na zile magari karibu 4,000 karibu 800 gari ni za Tanzania tu, lakini Kongo iko na mingi, Rwanda ingine. Donc poro wanasema njoo butajiri ya kwanza mudunia, na juu ile mali ya poro kwabo ilituma president wabo, pole kwake na Mungu apoke,
Ndio. Marehemu ambao alifariki John Pombe Magufuli.
Magufuli alijenga ile wanasemaga Port Rail route, ya alijenga kuosea, maana kwa Mtanzania kuliko ende uzunguluke unavuka pale, iko barabara ya 2 km juu ya Osea. Ni ile bako wanasema hapa Kongo bajenge Brazzaville na Kongo, banashindwa, hajapata.
Ndiyo.
Lakini yeye Tanzania alijenga mumanda ya miaka 5, anajenga ile, unapita kuosea, unavuka, unazunguluka mu Tanzania.
5 tu.
Tanzania mu Dar es Salaam banafanya maendeleo, banafanya mabarabara, banasema ile barabara banasemaga à haut rendement, maana yake kusema mu boulevard banaweka barabara ya mabisi tu kubeba watu bisi, ndio banasema une route passage dédiée à haut rendement pour les bus transport en commun.
Ni kusema mwanabunge Olive Mudekereza, ni kusema mipango ambayo uliweza kwenda kuiona huko upande wa Tanzania inaweza kuleta sawa vile fundisho hapa nchini kwetu.
Fundisho kubwa, na kama sisi hatuifanyi tutarudia nyuma. Kuta tunakuwa na nchi kabambi. Leo budget ya Tanzania iko karibu mara sita mara tano zaidi ya Kongo. Bako batu milioni 60 au 50, si tuko milioni 100. Unaona watu wenye kulipa tax impôt au moins 80% ya population bako na ile namba ya kulipa impôt, numéro d'impôt.
Ni kusema wanafundishwa ni faida, wanajua kwanza faida ya kulipa hiyo kodi na raia wanajitoa zaidi.
Lakini kama unaona budget ya Congo, sisi Mkongo hakuna hata un dixième inalipa impôt. Batu kulipa impôt ni karibu batu 500,000 na tuko karibuni milioni 100, 100 millions yake au moins moins de 400 000 qui paye l'impôt. Hii iko shida kwa Congo, tutarudi nyuma. Ingalikuwa vizuri Congo, mtu mdogo analipa kama ni dolari 1 ya impôt, mwingine analipa 10 dolari impôt, mwingine 100 dolari impôt, mwingine 1000 dolari, mwingine 10,000, mwingine 100,000. Utaona nchi inakuwa tajiri. Na yeye Magufuli alisema tujenge nchi yetu na mataxi na maimpôt zetu. Bakafunga, banasemaga kufunga ceinture, kufunga mkaba, balijenga mabarabara, ukifika bako na aéroport sasa inakuwa ya mzuri kushinda zingine zote za mregio.
Ndiyo.
Mimi ninajua Tanzania miaka karibu 30.
Ndiyo.
Tulikuwa tunakwenda Tanzania kutoka Bukavu. Kongo ndio ilikuwa mbele, Burundi ilikuwa inafuata, Rwanda mbele na Tanzania ilikuwa nyuma.
Lakini leo kuna inakuwa mbalimbali mabadiliko ina
Kwa kwenda Tanzania mbele tulikuwa tunanunua mkate Burundi, tunakamata ndege Burundi, unauza Pepsoda, unauza Broswada, unauza mkate ya kukula Dar es Salaam.
ndio
Ndio walikuwa chini sana, lakini leo bana triple, Kongo inakuwa chini, Rwanda anakuwa yulu, Tanzania anakuwa yulu zaidi, Burundi ndio naye anakuwa sawa, Kongo anacheza cheza.
wao wanakuwa
Ni vitu ya ajabu. Ni iba nasemaga volonté politique na courage politique inatuma nchi na ngoja nikwambie, utashangaa.
na ndio.
Unaona, tulienda kule Tanzania kwenda kwa aéroport kufanya test COVID rapide, tunalipa tu dola 10, banafanya mu 10 minutes, dola 10 tu.
Ndio dola 10 na hapa inakuwa nikiwaza dola 40 hivi
Ya Kongo hii tulilipa kurudia 45 dolari, dolari 45. Lakini unafika kwa aéroport hapa unafanya karibu 30 minutes, saa mzima iko vinaenda pole pole, unalipa 45. Dar es Salaam unalipa kwa aéroport, unafika service kwa ligne, unatia hapa, banakamata passport yako, bana registre, unalipa hapa, bulletin natoka.
na inaenda haraka sana kwa kusaidia wasafiri,
Ni tulifanya miniti 15, 15 minutes tulikuwa batu 100, 15 minutes inaisha dolari 10.
inaisha.
Kongo tunafanya karibu saa mzima na unalipa 45 dolari. Hii yote iko shida kwa Kongo sababu bado watu wa kupenda maendeleo, ba investisseur, ba touriste, ba visiteur banaona
Hawatapenda hiyo hali ya baridi, mambo yanasimama simama zaidi.
na bei kali na haifalie tena nchi. Kama unaona hiyo yote ni magumu, inatuma hatupate ba investisseur. Donc tunasema angalia kule Dar es Salaam, banasema budget yabo ya mulimo baiongeze, sababu banasema mu miaka ijayo karibu mu 2050, 2050, banafikiria population mondiale, batu duniani batakuwa karibu 10 milliard, milliard 10 ya batu. Leo tuko milliard 7.
Wanapenda wazidishe budget ya mlimo kusudi wanaangalia miaka ijayo watu wataongezeka.
Unaona mulimo banafanya mulimo, baweke pesa nyingi, batu balime, tupate chakula ya kukula nchi yabo na ya kutuma nje, sababu hii ndio utajiri. Maana yake banagérer vitu yabo mzuri, mining yabo inaingiza franga, habazitupetupe hivi, Zinaingia mumulimo, zinaingia mumujengo, vile yote Dar es Salaam inajengwa. Kama unafika pale société sawa vile Vodacom, Airtel, bana baambia bank mbele unaingia hapa ujenge kwanza ofisi yako mkubwa, building mkubwa. Lakini kwa Kongo unaona Celtel, Vodacom wanaingia mkitu bure bure hivi.
Wanajenga, wanatia mahali ndogo ndogo tu na wanafichamia hapo na wanapora mali zaidi.
Hii yote ni maendeleo, tusema leadership. Kiongozi kama anaingia mu nchi lazima anafanya vision ya development nchi yake. Tunafikiria leo kama President Tshisekedi anaweza kuwa pia na hii vision aiweke en pratique, na wanafanya ile wanasemaga autorité de l'État, kila kitu kuheshimisha mtu asipore mali ya serikali. Mtu yeyote aliyopora mali kule Dar es Salaam walimwambia rudisha, kama harudishi unafungwa. Walirudisha ba mingi, wakasema tunajenga na hiyo mali pia.
Ndio. Sasa asanti sana wandugu, mnajua wakati tunakuwa tukizungumza na mwanabunge Olive Mudekereza ni hali ya mipango kubwa, kwa sababu anakuwa na ujuzi katika sekta hiyo, na hali ambayo inakuwa ikileta maulizo kidogo. Mnaenda kwa hiyo mpango na kuangalia nchi ya maziwa makuu namna gani hiyo kivuko kubwa ya Dar es Salaam itaweza kuzidisha mipango ya maendeleo kwa kuingiza fedha ama mabarabara ama hiyo njia ya treni hapa inaomba fedha na mchango wa nchi letu kuongezea vile vile. Fedha hizo zitatokea wapi kwa kuleta mabadiliko kama hiyo kubwa?
Unajua huko Tanzania mali mingi yenyewe ilitoka ndani ya nchi yao, na wakati wanatumika vizuri nchi za kigeni kama vile Banque de Développement, Banque Mondiale, Union Européenne, NEPAD, bale wengine wanakuwa sasa wanasema tutasaidia sababu tunaona unatumika vizuri, lakini mali kwanza ni ya wananchi wenyewe.
FMI.
Mimi nasema wako na ile mining yao, gold yao, ore. Uliona nilisema pale kwa Assemblée Nationale ya kwamba na sisi tufanye hivi, kila ile yote madini ore dhahabu zinachimbwa na wananchi wale wanasema wa artisan, wakamate ile mali yote serikali inunue, Banque Centrale inanunua, ikinunua itapata utajiri mingi.
Ndio. Ndio. Serikali inunue.
Unajua Tanzania wanafanya nini? Waliproduire 48 tonnes d'or, toni 40 za dhahabu. Banque Centrale yao ilinunua 28 tone yote inaichunga comme réserve, na ingine ile nusu karibu toni 20 inaenda nje.
Zote.
Lakini Kongo unajua tuliangalia kama production tuliona haikufika hata toni 1. Burundi alifanya toni 19, Rwanda alifanya toni 11 exportation. Lakini sisi wenye mali sisi wenyewe
Tunakosa hata kueneza toni 10.
ilipita hatujui wapi. Lakini iliwaonyesha ya kwamba production ile mavuno ya waartisan wanaenda wanachimba chimba huku na huku, Musidi Kivu, Nord Kivu, Maniema, Katanga,
Serikali inunue hiyo madini yote
wanaweza kueneza wenyewe karibu toni 20 au 30. Na bale ba industriel ba Banro, bale ba Kilomoto, bale batu ya Ituri, Mubunia, Mukisangani banaweza eneza toni 50. Ukitia yote pamoja, Kongo inaweza kupata toni 100 au toni 50 minimum, na hii ni karibu miliardi 5 yenyewe, bila kusema cobalt, bila kusema cuivre, bila kusema cassitérite, bila kusema coltan, bila kusema wolframite.
ya madini tu na sekta zingine.
Hii yenyewe ni golden, ile ore, ile dhahabu. Donc hii ni utajiri mkubwa kwa Kongo kutuma tukisha kupata hii mali ya madini itatuma tunafanya mabarabara zetu, tunafanya maaéroport zetu.
Sasa mwanabunge, utuambie nini kinakuwa kikisimamisha ile nia ya viongozi? Kunakuwa mipango kubwa ya maendeleo ambayo inakamata upande moja, na ukiangalia kwa kuweza kutenda mipango hiyo mambo hayaende vizuri.
Njo tuko tunasema maneno ya leadership. Unajua kule Tanzania niliuliza namna gani mliendelea, watu wakasema, alikuwa dereva mmoja anatubeba anasema, mnajua tulikuwa na President Kikwete alikuwa anatuongezea mshahara kila mwaka kila mwaka kila mwaka, iko chama ya CCM njo chama ya, lakini saa Magufuli anaingia anasema hatutaongeza mshahara, kwanza tutapunguza, tufunge mkaba, hii mali tutapata tujenge.
Ndio. Ndio, CCM.
Mu miaka 5 alijenga vitu mingi. Huyu mama mwanaingia rais ile ile chama tu, yeye anasema tutafanya vyote viwili pamoja, tutaongeza mshahara kidogo na tunajenga. Na leo tena ile maendeleo aliyeacha Magufuli, ule mama anaendelea nayo ile maendeleo nani?
Ni kusema inabidi kuwa na uongozi hodari ambao utaweza kupanga mipango ya kuheshimu sheria ya taifa.
Lakini Kongo naona Mobutu alitoka, Kama President Kabila anafika analeta mipango yake mpya ile ya Mubaya. Leo kama Tshisekedi anaingia, Bimoya anasema viko mzuri, labda vingine kama tutaendelea vile nchi haitaendelea. Inafaa kuwa na ile nia moja, vision ya development. Na development haiko mingi muroho ya Wakongomani zaidi, inaonekana iko shida. Mali yetu yote inaenda mubitu ya ovyo ovyo, mtu pole pole.
Unasema kitu ya muhimu sana. Ni shida kitu gani unaona ndani ya mafikara ya Wakongomani?
Angalia leo kama unaona budget yetu, lakini utaona budget yetu mingi haingii mu vitu ya development. Mulimo walipasha kuweka budget nyingi, tulime mingi. Ukiona China, ukiona nchi zingine, angalia mabarabara zetu, hakuna budget mingi inaingia kujenga mabarabara.
Na leo inaomba wanasema operation zero true ni kusema kusibaki hata shimo ndani ya barabara.
Humu ni mkapitali au utasema hata kuma interior kule haiko hata shimo, inakuwa sawa tundu ilishaka ingia sawa, unaingia ndani ni kuzimu, hautatoka.
Ni mabonde tu.
Na unajua nchi haiwezi kuendelea bila mabarabara. Ndio tunasema sisi watu wa maendeleo, government, angalia mali kidogo tunapata, kamata nusu na investire kufanya mabarabara, tengeneza ile poro yetu ya Banana, tengeneza poro yetu ya Kalundu, tengeneza poti ya Kalemie, tengeneza ile poro za Kinshasa, fanya maaeroporo zetu za Kavumu, fanya aeroporo kwenye haziyaingia. Kamata barabara number 1 kutoka Kinshasa inapita Bandundu, inapita Kongo Central, inapita Mukasai, inapita Lubumbashi, kwa inakamata RND, inapitia Goma, inaenda Bukavu, inaenda Mukatanga, inakutana na tunafika hapa na gari.
Mipango kubwa ambayo inabaki ndani ya makaratasi tu.
Ile ndio shida. Tunasema angalia, unataka kupromouvoir hapa ba jeune entrepreneur. Government angalia kwanza kidogo. Hii kusema meuble, vitu ya kuikalia mu office. Kama wananunua, tuuzie kwanza wale watoto wa menuisier, maatelier zetu, tuwauzie meuble. Kila bureau itumie vitu vinatengenezwa Mkongo. Produisons local, consommons local. Tulime tukule chakula yetu na zaidi iende Ulaya. Tutengeneze vyombo wanunue serikali. Hii yote ni ya lazima, lakini kitu muhimu na mkubwa kwanza na shida ya Kongo ni hii vita na hii magumu. Na tunafikiria ya kwamba government, president iko anakutana na wenzao, aone, ajifunze namna gani kitu anayokuwa nayo kidogo tunapata tuingize kwanza mu kuleta amani.
Ndio.
Kama amani inaingia, nusu ingine ingie mumulimo, mwingine ingie mabarabara, na watu watapata makazi wote, na kila mtu alipe empo yake. Sasa uvu mtumishi hapa, ukipokea mi dolari yako, 100 dolari yako, 500 dolari yako, unalipa dolari yako moja inaingia mkasha.
Ndio. Inakuwa sawa vile watu kwa madini mbalimbali nasikia wanalipa ile cha kumi. Ni yote inaleta mpango wa kuongeza mfuko wa fedha ya serikali.
Njoo ile. Kama vile unasema kungambo ya kanisa watu wanalipa cha kumi. Ile cha kumi wanalipa ndiye inajengwa, na unaona makanisa zinajengwa.
Ndio.
Kama sisi wananchi, kila mtu anaweza kujua mimi nilipe tax yangu kidogo.
Lakini wakati kidogo unaona hapa tulisema wanatia mpango moya watu kuchukua fedha kidogo ndani ya masimu zetu, ile wanaita kodi haramu, na raia wote walikasirika. Ilikuwa ni kwa nini haikuwa mpango kadiri unasema ama ilipangwa vibaya?
Unajua huyu RAM hakupangwa vizuri, sababu RAM wakati watu wako chini kupatilia RAM. Unajua nchi zingine zilishakuwa stable, mtu iko na mshahara dolari 500, 1000, mwalimu iko na dolari 400, 300, pale ukimwambia RAM ataelewa. Lakini leo mtu iko na mshahara wa dola 50, umuombe RAM.
Chini zaidi.
Na kwetu sisi kama wakaaji kule kuvijijini, telefone haiko luxe, telefoni ni necessite, sababu wakati uko Shabunda, uko Kindu Maniema, uko Walikale, uko Walungu, uko Nzibira, uko Shabunda, uko Mwenga, uko Chimbulungu, uko kule Equateur, barabara haiko.
Ndio.
Kukutana na kukimbia wakati viti inakuwa au shida ni telefoni tu, utasema nami unisaidie ndugu.
Ni telefoni.
Maana yake kwetu telefoni haiko luxe vile Bulaya, barabara ziko, unaweza kuwa telefoni unafika kwa mwenzenu. Ndio maana ile RAM wakati tate mzee mlimaji mwenye iko na dolari 10 tu ananunua unité ya dolari 1, kisha rami anaikula yote kulimoya, na iko anaita mtoto yake iko Kinshasa, mtoto iko Bukavu, mtoto iko dawa, itakuwa shida.
Iko mbali zaidi. Wendo wa kupata dawa.
Ramu bachunge kwanza kidogo. Na kwanza hiyo mali ya ramu, kama kuko pesa ilisha kuingia, wangalisema hii pesa inaingia kwa ramu milioni, walisema 26, wengine wanasema milioni 100, wengine wanasema labda milioni 200. Bakamate ile pesa isha kuingia, banasema tunaipatia ba vijana, ba jeune entrepreneur, inakuwa credit.
Fonds pour la relance économique, fonds pour le crédit des jeunes. Ba jeunes baende balime, bavune, batengeneze vitu yabo, bauzishe, nchi inakuwa tajiri. Kisha labda miaka 5, miaka 10, rame tunamuingiza pole pole sawa nchi zingine. Na rame wanaweza kumuingiza kwa njia ya fasili kusema rame. Ukinunua carte SIM, njoo bakamate kama ni 500 francs au 1000 francs na mara moja inaisha.
Inaisha.
Utaona watoto watalipa. Au wanasema rame, wakati unanunua telefone njoo unaingiza carte ndani, njoo unalipa kama ni ile 1000 francs au ile dollar na njoo basi.
Inaingia pale mara moja na mtu hataelewa.
Tuko karibu na watu wenye wako na matelefoni Mkongo, masimu wanafika karibu mwe 50 millions au 60 millions. Na nchi iko mzuri kabambi, mu miaka ijayo inaweza kuwa na watu zaidi. Unajua, kwa kusema mfano, angalia équipe ya kule ya kabumbu ya huko Tanzania.
Ndio.
Timu yabo ya kabumbu iko na budget yenyewe iko karibu milioni bilioni miliarde 16, karibu miliari moja ya équipe yao ya kabumbu tu, miliarde moja. Uniambie sasa huku éducation, santé, agriculture haina miliarde hata moja.
Asante sana mwanabunge Olive Mudekereza. Hapa tunakuwa mwisho kabisa ya kipindi hiki. Wenda sekondi kidogo tu tuambie sauti moja kwa raia wanamemba wako ambao kila mara unakuwa ukiwapatia mafasiro na wananchi wote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hata dunia nzima.
Niko na encourager wa jeune entrepreneur wafanye kazi ya mfugo, ya mulimo, ya développement. Nilikuambia hapa kama tuliandikia mara mingi, tulisema na wewe government uangalie namna ya kufanya bu projet budogo budogo à la base.
Ndio.
Niliona kama premier ministre alikubali ile mawazo ya watu. Sisi tuliandika kila mara kwa ministre, premier ministre Ilunga, tuliandika kwa premier ministre Lukonde
Programme ya 145 territoire.
na kila ministre nilimwandikia hiyo barua na kuonesha wanaweza kufanya projet 10 mkila territoire, na zile projet 10 ziko na valeur ya milioni 1.5 tu, 1 milliard 5, 1 million 500 mille: centre de santé, école moya, stade ya Kabumbu, microcentral, salle polyvalente, 100 000 ya kufanya crédit rotative kuma association na terrain ya Kabumbu. Na hii inawezekana kila territoire yote inapata bahati ya kujidévelopper sawasawa. Mkongo mote habataishie Kinshasa tu, habataishie Lubumbashi tu, habataishie Goma tu, habataishie Bukavu tu, banaenda mufondfo ku base milioni 1.5 ya dolari, 1 million 500 mille dollars pour 10 projets à la base dans chaque territoire, na inakuwa karibu au moins nchi yote inapata za moins de 2 milliards na nchi inajidévelopper yote.
Asante sana mwanabunge Olive Mudekereza. Tunafikia mwisho, tuliweza kuzungumzia hali na mipango kubwa ya maendeleo hapa nchini, lakini nia ya viongozi inakuwa ikisimama kila mara na kutokutoa matunda. Mnapata jibu kwa mwanabunge na safari aliyofanya huko Tanzania, anatuletea mafasirio namna manchi za kigeni zinaendelea mbele. Hiyo ni mifano bora kuweza kuiga na viongozi wamepata taarifa hiyo. Asanti, mzidi kufuata televisheni ya Msini. Kwa heri, alamsiki.
Asante.